Na hii ni series ya ALLofUS na hii ni episode ya 3. Tunaendelea pale tulipokomea. Kama hujaona episode ya kwanza na ya pili, basi shuka hapo chini utazikuta. Series yetu inaanzia kwenye hii familia ya Ahmadi. Babake Ahmadi yuko hapa anampigia jamaa moja anaitwa Ladi. Baba akasema, Ladi, naomba msaada kutoka kwako. Ladi akasema kitu gani? Akasema mtoto wangu amepatwa na kesi. Kaulizwa kesi gani? Akasema kesi ya mauaji. Baada ya pale tunapelekwa chuoni, tunamuona Isaac na rafiki yake Victory hapa. Tulipoishia episode 2 ni kwamba Isaac aliona message imeingia kwenye simu ya Victory kwamba afute picha zote za Mwalimu Marcus ambazo yuko nazo kwenye simu yake. Na Isaac baada ya kumuuliza kuhusiana na ile message, Victory akakosa jibu. Sasa yuko hapa mwamba anataka kujua ile message ilikuwa inamaanisha nini. Sasa wakiwa pale Isaac na Victory wakawa wamekuja Leila na Ahmadi. Isaac akawaambia kwamba oho, nimeshajua kila kitu kinachoendelea. Mlimfanyia nini Mwalimu Marcus? Walishtuka kweli kweli baada ya kuona Isaac akazipata hizi taarifa. Basi wakabidi wakae chini wamueleze ukweli Isaac, kwa sababu huyu mwamba ni spy wa chuo. Kwa hivyo akizingua kidogo tu taarifa zinafika kwa Principal Abasi na kesi inakuwa nzito zaidi. Basi wakamweleza kwamba ile siku ya party ambayo ilifanyika pale nyumbani kwa Ahmadi, Mwalimu Marcus naye alikuja pale. Lakini cha kushangaza walimkuta Mwalimu Marcus amekufa ndani ya chumba kimoja kwenye ile nyumba ya kina Ahmadi. Aisee, Isaac alishtuka kweli kweli baada ya kusikia hizi taarifa kwamba Mwalimu Marcus alikufa kwenye ile party ambayo ilikuwa inafanyika nyumbani kwao Ahmadi. Sasa wakaulizana kwamba simu ya Mwalimu Marcus iko wapi? Ahmadi akasema ile simu mimi ndio niliyechukua. Aisee, Leila alichukia kweli kweli kwa sababu ile simu anaitafuta, kumbe Ahmadi yuko nayo. Alafu jamaa akavunga. Basi akawa ameondoka pale. Baadaye Ahmadi na Leila wakakutana. Ahmadi akamuomba msamaha Leila kwamba naomba unisamehe sana, lakini mimi nafanya haya yote kukusaidia wewe. Lakini Leila hakutaka kabisa kumuelewa Ahmadi. Tunarushwa upande wa pili, tunamuona Elijah. Jamaa anapenda kweli kweli football. Kwa hiyo yuko hapa anapiga zoezi na nini. Baadaye mwalimu akawa amekuja hapa, akamuita Elijah na kumwambia kwamba kuna timu kubwa sana imejitokeza na inamtaka Elijah aende akasomee michezo na iko tayari hiyo timu kumsaidia kimasomo huyu Elijah. Elijah alifurahi kweli kweli ile taarifa. Baada ya kutoka pale akaenda kueleza marafiki zake Efe pamoja na Ahmadi. Lakini Ahmadi akaonekana kama ile taarifa yeye kwake haijamfurahisha. Jamaa yuko na mawazo kweli kweli. Sasa wakamuuliza nini shida mzee? Akasema yani katika kipindi hiki kigumu, badala tufikirie jinsi gani ya kuweza kukwepa huu msara, unaleta habari zingine ambazo hazieleweki. Jamaa akawa ameondoka pale kwa matusi kweli kweli. Tunarushwa upande wa pili, tunaoneshwa ile siku ambayo Ahmadi, Elijah pamoja na Efe wako wanaotupa ule mwili wa Mwalimu Marcus baada ya kumkuta Marcus amekufa kwenye ile party ambayo ilikuwa inafanyika nyumbani kwao Ahmadi. Na sasa ndo hivyo, mapolisi wameshapata ule mwili na uchunguzi unaendelea. Tunarushwa upande wa pili kwenye familia ya Elijah. Elijah bwana ameleta ile taarifa ya kwamba kuna timu ambayo imejitokeza inataka Elijah aende akasomee michezo na iko tayari kumsponsor. Mshua baada ya kusikia taarifa hakutoa jibu lolote. Baba ni kama alidharau hivi. Sasa wakiwa pale mlango uko unagongwa, manake kuna watu wamekuja hapa. Sasa baba akamwambia dadake Elijah, hebu nenda kaangalie nani anagonga huko. Dada akaenda na karudisha taarifa kwamba kuna maaskari wamekuja hapa. Elijah alishtuka kwelikweli baada ya kusikia maaskari wamekuja nyumbani kwao. Tunapelekwa kwenye familia ya Leila. Sasa mama amekuja hapa chumbani kwa Leila, amegundua vitu fulani kuhusiana na Leila. Baada ya pale tunapelekwa kwenye familia ya Ahmadi. Baba bado anazungumza na yule jamaa ambaye anaitwa Ladi, ambaye amemuomba msaada amsaidie kuhusiana na hii kesi ambayo imemkumba mtoto wake Ahmadi, Mwalimu Marcus kufa kwenye pati ambayo ilikuwa inafanyika hapa nyumbani. Baba baada ya kukata simu akamwambia mke wake, hebu zungumza na mwanao. Kisha akaondoka pale kwa hasira kweli kweli. Tunapelekwa upande wa pili kwenye familia kina Isaac pamoja na dadake Eve. Sasa Eve anasema kwamba sijawahi kumuona mama akiwa na hasira namna hii. Sasa Isaac akamwambia kwamba do, sasa sijui itakuwaje. Eve akasema kwamba hata wewe kaka uliniambia nisiende kwenye ile party, sijui ni nini kilinikuta mpaka nikaenda kwenye ile party. Sasa Isaac akamwambia kwamba mimi niko nafanya uchunguzi wangu, ni kitu gani ambacho kilitokea kwenye ile party mpaka kikasababisha kifo cha Mwalimu Marcus. Sasa jamaa na watuhumiwa wake hapa, yupo hapa Elijah, Ahmadi, Leila, Diane na watu wengine. Jamaa anapeleleza kweli kweli kutaka kujua ukweli, kwa sababu tayari kashaambiwa kwamba Mwalimu Marcus alikufa kwenye ile party. Sasa kesho yake chuoni wakaitwa hawa wanafunzi na principal wa chuo na kuambia kwamba kwa nini mlinificha? Kwa nini mliwaficha pia polisi?
Wakati mlikuwa mnaujua ukweli kuhusiana na kifo cha Mwalimu Marcus. Sasa principal chuo kashapata taarifa kwamba Mwalimu Marcus alikufa kwenye party ambayo ilikuwa inafanyika kwa kina Ahmadi. Sasa principal akawaambia kwamba yani ni heri mngelisema mapema, kwa sababu kwa sasa isee hii kesi imeshakuwa ni nzito sana, sijui itakuwaje. Baada ya pale wakawa wamerudi darasani wakiwa wote na huzuni kweli kweli, kwa sababu issue tayari asivi imevuja, hakuna kitu ambacho kimejificha tena. Kila mmoja akaanza kuona gereza hili hapa. Isaac akasema mimi simo. Wakamwambia kwamba dada yako yumo, kwa sababu dada yako alikuwa kwenye ile party. Isaac akapigwa na kitu kizito kichwani kwamba asiendeleze ukihelehele wake kwa sababu atamponza na dada yake. Sasa Isaac hakuwa na cha kufanya tofauti na kujiunga na hawa watu ili kupata solution ya hii kesi. Sasa wakaanza kudiskasi kivipi Mwalimu Marcus aliingia mle ndani na kivipi Mwalimu Marcus alikufa mle ndani. Basi tunapelekwa kwenye tukio ambavyo lilikuwa. Sasa hapa wako wanadiskasi kwamba tunafanya nini sasa kuhusiana na huu mwili baada ya kumkuta Mwalimu Marcus amekufa pale chini. Sasa kila mmoja akawa anatoa wazo lake, na Elijah akasema kwamba hapa inabidi huu mwili twende tukautupe mbali. Mwalimu Marcus alikuwa amekuja na gari yake pale nyumbani kwa kina Ahmadi. Sasa wakasema tutatumia ile gari yake, tutauweka huu mwili kwenda kuutupa mbali. Nadhani kwa kufanya hivyo tutakuwa tumekwepa huu msara. Tunarudishwa darasani kwa sababu hii ni discussion inaendelea kuchunguza kitu gani ambacho kilitokea kifo cha Mwalimu Marcus. Sasa wakiwa hapo wanadiskasi, taarifa ikaja kwamba Leila anaitwa na Principal Abbas. Sasa wakaanza kujiuliza ni kitu gani ambacho Principal Abbas anataka kumwambia Leila. Basi Leila akawa amekwenda ofisini kwa Principal na akamkuta yule mpelelezi wa kesi ya kifo cha Mwalimu Marcus. Sasa wakamwambia Leila, hebu kuwa mkweli, tuambie ukweli, ni nani ambaye alimwalika Mwalimu Marcus kwenye ile party? Na siku moja kabla ya party kufanyika, ilionekana wewe na Mwalimu Marcus mlikuwa mnabishana. Mlikuwa mnabishana kuhusu nini? Leila akasema kwamba kulikuwepo na kutokuelewana tu baina yangu na Mwalimu Marcus. Mpelelezi akasema hiyo kutokuelewana kwenu ilikuwa inahusiana na mapenzi yenu. Leila alishtuka kweli kweli. Na yes, siku ile Leila pamoja na Mwalimu Marcus walikuwa wanabishana kwamba Leila anamtaka Mwalimu Marcus aende kwenye ile party, lakini Mwalimu Marcus alikuwa anakataa. Sasa Leila akawa kama amechukia hivi na kuondoka kwa hasira kweli kweli, akamwacha Mwalimu Marcus pale. Sasa huku anahojiwa kwamba kule kutokuelewana kwenu ilikuwa inahusiana na mapenzi yenu na nani ambaye alimwalika Mwalimu Marcus kwenye ile party? Basi tunatolewa huko, tunarudishwa darasani. Leila akaja hapa akiwa na huzuni kweli kweli, akawaambia marafiki zake vyote ambavyo kaambiwa na principal wa chuo pamoja na yule mpelelezi wa kesi. Tunapelekwa kwenye familia ya Leila, tunamwona mamake Leila akiwa na babake Leila. Hawa ni wanafanya mapenzi yao kwa siri kweli kweli, hawataki Leila ajue. Sasa Danjuma yuko hapa anajibebisha kweli kweli, akawa amekwenda kumfuatia Aisha kinywaji. Sasa akaacha simu yake pale. Kwenye simu ya Danjuma kulikuwa kumeingia na meseji kwamba sasa hivi utaenda kuiponza familia yako, tunataka pesa yetu. Sasa Aisha baada ya kuona ile meseji, Danjuma akarudi akaambiwa hii meseji ina maana gani? Sasa Danjuma ikabidi tu awe mkweli, akamwambia kwamba nilikopa pesa kwa watu fulani kufanya biashara, lakini ile biashara kwa bahati mbaya ikafeli, na sasa hivi ndo hivyo wanataka pesa yao. Sasa Aisha akasema oho, kwa hiyo kumbe uliamua kurudi kwenye familia yako, kumbe ni kwa sababu unataka mimi nilipe madeni yako. Danjuma akawa mkweli, akasema nisamehe sana Aisha, lakini sikuwa na ujanja, sikuwa na cha kufanya, naomba unisaidie kwenye hili. Basi Aisha akasema kwamba hakuna shida, mimi nitakupatia, kwa sababu jamaa anadaiwa milioni 5 naira. Kwa akaambiwa nitakupatia milioni 3.5 naira, 1.5 tafuta mwenyewe. Aisee, Danjuma alifurahi kweli kweli. Sasa akataka kumkumbatia Aisha, Aisha akasema hapana. Akamwambia kwa nini? Akasema sikuhitaji tena katika maisha yangu, endelea tu na maisha yako. Danjuma alisikitika kweli kweli. Tunapelekwa kwenye familia ya Elijah. Elijah na dada yake wametoka chuoni hapa, wakawakuta wazazi wao wako hapa. Elijah akaitwa na babake na kuambiwa kwamba baada ya mitihani ya semesta hii kuisha, basi nitakupeleka kwenye chuo cha kijeshi. Elijah alishtuka kweli kweli, akawaambia mama na babangu, naombeni msinifanyie hivi. Kama ni tabia yangu mbaya nitajirekebisha, sitakuwa na tabia mbaya tena. Mama, naomba unisaidie kwenye hili. Mama akasema, Elijah, mimi na babako tumekaa chini na wote tukakubaliana kwamba baada ya hii mitihani basi uende ukasomee tu chuo cha kijeshi. Jamaa akaomba misamaha pale, lakini hakufanikiwa. Kesho yake chuoni tunaonyeshwa Chinesa yuko hapa akiwa na mawazo kweli kweli. Tunamuona pia Leila alikuwa katika mizunguko yake. Sasa akakutana na hawa wanafunzi wakarusha tu maneno kwa Leila. Leila kama akawa amechukia hivi.
Sasa kipindi uko pale akawa ametokea Ahamadi, akawakuta hawa watu wanamzingua Leila. Ahamadi akuongea maneno mawili, jamaa akaanza kurusha ngumi pale. Sasa Elijah naye akaona hiyo kitu, akawa amekimbia na kufika na kumsaidia Ahamadi, akaanza naye kurusha ngumi. Sasa kipindi wako pale, principal chuo akawa ametokea pale na kuambia, mnafanya upumbavu gani nye wote na wahitaji ofisini kwangu. Basi wakawa wameondoka pale. Tunapelekwa upande wa pili library, tunamuona Isaac yuko hapa. Isaac ana mawazo kweli kweli, anawaza ni nani ambaye alisababisha kifo cha Mwalimu Marcus kwenye ile party. Sasa mwamba kama akawa amepata kitu fulani hivi, kwa hivyo akarudi darasani kwenda kuambia wenzake. Akamkuta Efe, Leila pamoja na Chinesa wako hapa. Isaac akasema, jamani, mimi nimepata wazo. Wakamuuliza wazo gani? Isaac akamgeukia Chinesa akamwambia, Chinesa, nimejaribu kuchimba, nimegundua kwamba wewe hukufaa kuwa katika ile room ambapo Mwalimu Marcus alikutwa amekufa. Sasa hebu niambie, ulifata nini kwenye kile chumba? Isaac anamuuliza hivyo Chinesa kwa sababu ni kweli Chinesa hakufaa kuwa katika ile room kwa sababu waliokuwemo wote ni marafiki. Sasa yeye nani aliyemleta mle ndani? Chinesa akasema kwamba mimi nilikwenda kwenye kile chumba, nilikuwa nahitaji kwenda washroom. Sasa Isaac akamwambia kwamba hata mimi nilijua utasema hivyo hivyo, lakini swali ni kwamba vyumba vyote kwenye ile nyumba vina washroom, kwa nini uende kwenye kile chumba? Chinesa hakuwa na cha kujibu. Isaac akakonkurudi kwa kumwambia Chinesa kwamba Chinesa, wewe ndo ulimuua Mwalimu Marcus. Aisee, Chinesa alishtuka kweli kweli baada ya kuambiwa vile na Isaac. Na hapo ndo nakuwa mwisho wa hii episode yetu, episode namba 3, series inaitwa ALLofUS. Tukutane kwenye episode ya 4.